Hello mabibi na mabwana,
Mama funika pazia,
hapa ni General Snake G. Kama wewe shabiki wangu, kwa kuwa mimi siku zote nafuatilia AC Company TV kwa muda wote kabisa, mambo ni mazuri. AC Company TV, chaguo la watu wengi.
Wa mjini jihadhari, hiyo njia wengi wana.
Vipi, umeonaje mazingira ya Uvira hapa ulipofika sasa hivi?
Kongo pamekuwa kama sio kama pamekuwa kama nyumbani, sababu sio mara ya kwanza nimeshaenda wapi Bukavu. Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti, naona kama niko nyumbani tu. Hata mazingira yetu ya Tanzania ni hivyo hivyo tu, nadhani Afrika pia ni hivyo, Afrika wote ni wamoja tu.
Na katika safari hii kutoka Tanzania hadi kufika hapa, ni kitu gani ambacho kimekuboa katika safari?
Hamna kilichoniboa bwana, hamna kilichoniboa. Nimepata mapokezi mazuri kuanzia Burundi, umeona mpaka sasa hivi nafika hapa. Kwa hiyo hamna chochote kilichoniboa, mimi nipo poa kabisa na niko tayari kwa ajili ya kazi.
Na Wakongomani ambao wanakufuatilia kwa muda kama na huu na watu wote wa Uvira pamoja na Watanzania watazamie nini kutoka kwako katika safari ya wewe kuja Uvira?
Ukimwona Stamina yuko sehemu basi ujue ni balaa mzee wangu. Hamna stori nyingine yote. Ukishaniona mimi nipo sehemu ujue hilo ni balaa. Na mimi bahati nzuri leo nimeamka vizuri na afya njema, kwa hiyo wewe tegemea balaa kutoka kwangu. Mimi sio mtu wa kuongeaongea sana, ni mtu wa kufanya fanya sana vitendo.
Watu wanatamani sana kusikia vesi na kuona vesi kutoka kwako live hapa mbele ya media za Uvira. Una lipi la kuambia? Hebu approve kama wewe unaweza, kama ni yule Stamina.
Stamina yuko hapa, zinapigwa zote kuanzia Kabwela mpaka underrated. Sio, unanielewa? Na mimi nikishasimama stejini, watu ambao wananishuhudia wananijua mimi shughuli yangu jinsi ilivyo. Hawajaibiwa, ni Stamina mwenyewe ndo nimefika. Bahati nzuri niko na Mr. Champagne, mwenyeji wangu amenipokea vizuri kuanzia Burundi mpaka hapa leo, na tunaenda kumaliza kazi. Kocha msingi waje kwa wingi tu pale ukumbini, mimi nishafika. Yeah.
Hebu mpe salamu Roma ambaye yupo huko Marekani.
Yeah. Roma yeye mwenyewe anajua hii safari kwa sababu mimi sinawasiliana naye muda wote tu. Kwa hiyo mwenyewe anajua safari na anawasalimia sana. Huwezi jua.
Na hapo inabidi sasa uweze kumjulisha kama umeshafika Uvira, umeshafika Kongo na mambo ni mazuri.
Bwana Roma yeye mwenyewe anajua kwa sababu nilikuwa na chat naye hata hivyo sasa hivi nishafika Uvira tayari na nipo tayari kwa ajili ya kazi. Yeah.
Bana, tupo naye Mr. Champagne hapa ambaye ana la kuongea. Champagne, habari yako?
Poa poa.
Vipi, safari imekuwaje?
Safari poa sana. Wewe.
Nana umekuja na Stamina.
Yanakuwa na stare. Stare mkubwa sana. Maana Uvira leo moto inawaka sasa. Mlikuwa kama myapata stare. Mlikuwa myapata by Papman. Hivi mtasikia, mtasentir juu sio mchezo. Donc mwingine sai deja mwingine deja on climat deja ina sentir, unaona juu kunaonekana kama na Mungu anajua kama Stamina anaingia Uvira. Oui oui.
Kwa hiyo leo njoo yangu.
Leo ni job yangu. Donc ni vurugu, sio mchezo. Oui oui. Ouais.
Hivi kuna kitu gani ambacho watu wa Uvira wanaweza kukitazamia kutoka kwa Mr. Champagne?
Naweza nikasema kwamba wasubiri kazi, tunakuja na tutaperform, vitu vitakuwa bien sana na watu watafurahi, kila kitu kitakuwa poa.
Stamina amekuwa ni msanii ambaye tuseme ni msanii mkubwa wa kwanza ambaye umekuja naye umemshindikiza kutoka TZ hadi kufika hapa Uvira. Umeonaje watu, unafikiri watakupokeaje ukija na ukiingia na Stamina kwenye ukumbi?
Unajua kwanza mimi ni mwenyeji wake, afu ni stare mkubwa. Sa najua batu ya Uvira, suna mimi niko mtoto wa Uvira. Batu ya Uvira tayari kwa saa hizi bana sentir kama artiste Mr Champagne na yeye level yake kwenda inapanda parce que deja aisha sogelea bakubwa. Gisi na sogelea bakubwa manake na mie ile harufu ya bakubwa iko naniingia na mie batu ya Uvira donc il faut muyue kama deja Mr Champagne iko nafanya kazi kubwa leo, anakia na msanii mkubwa, anakia na mshindikiza manake kesho tena atakia na mwingine mkubwa. Munipigie makofi.
Tungetamani Mr. Champagne, tungetamani kujua ni kitu gani ambacho umekopi kutoka kwa Stamina tangu ulipokutana naye.
Oh, ustaarabu, ukimya na amenipatia mashauri mengi sana. Yeah.
Wanasema kwamba Watanzania ni wauni sana. Hili swala la Stamina unatuambiaje sisi wa Kongo?
Haya, Tanzania wauni kweli. Yaani sio kwamba ukajua ni uongo. Asi wauni kabisa. Si kwa sababu pia yani tulikotoka, si tumetoka kwenye maisha ya chini kabisa. Fighting zetu na mziki wetu ndio umetufanya mpaka tuwe hapa. Kwa hiyo ukiniletea uni na mimi nakuletea uni vile vile. Lakini sio uuni wa fujo. Ni uuni wa kibiashara. Sisi wauni kwenye maneno, sababu sisi Kiswahili kidogo Kiswahili chenu na chetu vinapishana pishana kidogo, lakini wote wa Tanzania na tuko sawa.
Bana, tupo Kongo hapa ambapo kunaongeleka lugha nyingi sana, kunaongeleka Kifaransa, Kiingereza kinaongeleka hapa. Hivi wewe tofauti na Kiswahili na Kiingereza unaweza kuongea Kifaransa?
Francais mimi siwezi bwana. Hawa ndo wananisumbua na maneno yao ya Kifaransa. Lakini napenda kwa sababu hata mimi na washikaji zangu wengi tu akina Mayele, kina nani, wote ni washikaji zangu, naongeaga nao tunakaa tunaongea tuelewani kwa lugha moja, lakini tunaelewana kwa sababu na dakadaka hayo mambo ya bonjour sijui ben nini bon appetit,
Eh? Bon appétit. Oui oui.
merci beaucoup, sijui unanielewa merci nini nakuona hivyo hivyo na taratibu na naelewa.
Bana, tusitumie muda mwingi sana hapa maana show ipo na ni kwa Papa Kizenga.
Ewa, kabla ya yote inabidi tumpokee.
Very nice. Nakwambia amekaribishwa Kongo huyo na bendera ya Kongo ipo tayari kwenye shingo yake.
Welcome.
Bwana kweli bwana.
Wow, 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 wow.
Uende kule upige picha. Ndio mambo hii.
Haya ndo.
Mnasogeza sogeza na microphone hapa. Sogeza na microphone hii, piga picha. Oui oui. Ndio tushafika sasa. Tuko sasa hapa sasa tuko Uvira DRC.
Bwana
Stand up.
Oui oui.
by the way bwana, ongeleni sana.
Asante.
Tumeona AFCON Kongo mmejitahidi sana. Ongeleni sana. Hakuna mtu aliyetegemea kama Kongo wanaweza wakafika pale.
Kama Kongo tungefika nusu finali.
Oh, na tuna hasira na nyinyi sababu mmetutoa sisi Tanzania. Hizo hasira nazitunza. Lakini yote sawa.
Stamina, jambo la kuelewa ni kwamba
Tanzania tulivyotoka, Watanzania wote walikuwa wanawasupport Kongo.
Wana support Kongo ndio.
Stamina, unajua nini?
Kwa sababu hata pale Kongo, pale Tanzania pia tuna Wakongomani kibao wanacheza mpira pale.
Na mlitusaidia kukuza Mayele pale.
Unajua ilibidi tuweze kwenda kuwakilisha East Africa Community sababu ninyi mlikuwa hamna nguvu za kuweza kufika huko.
Nguvu tulikuwa nazo. Usiseme nguvu tulikuwa hatuna.
Haya jamani, watangazaji mtatuhurumia, inabidi tuwae kwenye ukumbi, kwa hiyo maswali mengine mtaulizia huko.
Ni nyinyi mmebahatika tu. Sawa.
Asanteni sana.
Poa sana.
Sawa mtu wa Yanga.